Ukisikia Arsenal kwa haraka haraka kichwani kwako nini kinakuja? Kuna mwingine anaweza akacheka na kubeza zaidi akasema Arsenal ni kitu gani? Hii ni timu ya mpira ambayo inapatikana nchini Uingereza. Leo katika Nijuze tunakwenda kukufahamisha kwamba Arsenal ndio timu ya kwanza kuweza kuonekana katika runinga. Ilikuwaje mpaka Arsenal imekuwa ya kwanza? Basi nikwambie tu, karibu katika Nijuze ya UoI TV. Jina langu ni Joshua Michael, kwenye kamera yupo Singo Kimbweleza. Ilikuwa mwaka 1937 katika nchi ya Uingereza ambako ilishuhudiwa au iliwekwa rekodi ya kwanza duniani kwa mechi ya kwanza ya mpira miguu kuweza kuoneshwa, na mechi hii ilikuwa ni Arsenal dhidi ya Arsenal. Najua utashtuka. Ilikuwa ni mechi kati ya Arsenal dhidi ya Arsenal, yani kikosi A na kikosi B, au wale wachezaji ambao wanatumika kama wachezaji wa akiba mara nyingi. Mechi hii ilichezwa nchini Uingereza na kocha wa hii timu ya Arsenal alikuwa akifahamika kama Herbert Chapman. Mechi hii ilikuwa na mvuto mkubwa kwa sababu ilikuwa mechi ya kwanza kutazamwa katika TV ambapo ilionyeshwa na kituo cha matangazo au shirika la matangazo la nchini Uingereza BBC. Ilikuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuonekana sehemu kubwa kwa sababu watu wengi waliweza kutulia majumbani na kuitazama, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na mashabiki wengi sana uwanjani kwa sababu watu wanataka kufahamu kuona inawezekanaje timu moja ikacheza mechi mbili. Kwa kweli ni mechi ambayo ilikuwa na mvuto na najua mtazamaji wa Nijuze utatamani kuona ilikuwaje, lakini nikujuza ni kwamba moja kati ya mechi zilizokuwa na mvuto sana. Baada ya mechi hii kuonekana katika runinga ya BBC nchini Uingereza, miaka ilivyozidi kwenda mpaka kufikia mwaka 1980, miaka ya 80 pale, baadhi ya vilabu ambavyo vilikuwa vikishiriki ligi kuu nchini Uingereza vilitishia kuweza kujitoa katika ligi hilo kutokana na kwamba kulikuwa na timu chache ambazo mechi zake zilikuwa zikionyeshwa, sasa zile timu kubwa kama ilivyo nchini Tanzania kuna Simba na Yanga. Vivyo hivyo basi na nchini Uingereza timu kama Liverpool, Manchester United pamoja na Arsenal mechi zake zilikuwa zikionyeshwa, lakini zile timu ndogo mechi zake hazikuweza kuonyeshwa. Kwa hiyo timu zile ndogo zilitaka kutishia kujitoa na kutokutaka kabisa mechi zake na kutokutaka kabisa kushiriki katika ligi kuu nchini Uingereza kutokana na mechi zake kutokuonyeshwa. Mapinduzi yaliendelea makubwa sana ya mpira kuendelea kuonyeshwa katika TV. 2007 mpaka 2010 ulisainiwa mkataba na kituo cha kuonesha mpira cha nchini Uingereza Sky Sports, ambapo ulikuwa ni mkataba mnono na wa kwanza mkubwa kuwahi kusainiwa duniani ambao ulikuwa uligharimu takriban paundi milioni 190 wa kuweza kuonesha mpira. Utaona kabisa kwamba ni mapinduzi yote yalitokana na mechi hii ya kwanza kuweza kuoneshwa katika TV ambayo ilioneshwa na BBC. Kwa hiyo muda ulivyozidi kwenda yakatokea mapinduzi makubwa, na utakubaliana na mimi sasa kwamba mpaka hivi sasa ligi ya Uingereza ndio imekuwa ligi bora na ndio ligi ambayo inaongoza kwa kutazamwa na watu wengi sana duniani, na chanzo chake ni hiki. Iliwahi kuonyeshwa mapema na pia mvuto wake umekuwa ni mkubwa, na pia mchezaji yote anayecheza kule au wachezaji wanaocheza kule basi wamekuwa na wachezaji ghali sana duniani na wenye pesa. Naam, mtazamaji wa UoI TV, kufikia hapo naamini umeweza kufahamu na kujua kabisa kwamba klabu ya soka ya Arsenal licha ya kuwa inafanya vibaya hivi karibuni, lakini imebeba historia kubwa sana ya mpira ulimwenguni. Naamini umepata vingi na umeweza kufahamu mengi. Jina langu ni Joshua Michael, nyuma ya kamera alikuwa Singo Kimbweleza. Nikusihi tu ungana nasi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. UoI TV, tulonge kidigitali.